Pride.
Waziri wa Nchi Ofisi ya Waziri Mkuu, Kazi, Vijana, Ajira na Wenye Ulemavu, Mheshimiwa Profesa Joyce Ndalichako amewataka wawekezaji wa sekta ya viwanda kuzingatia sheria na miongozo mbalimbali ya kazi nchini, ikiwemo kuboresha mifumo ya usimamizi wa usalama na afya mahali pa kazi ili kuwalinda wafanyakazi dhidi ya athari wanazoweza kuzipata wakiwa kazini. Waziri Ndalichako ametoa kauli hiyo wakati wa ziara ya Kamati ya Bunge ya Ustawi na Maendeleo ya Jamii ya kutembelea viwanda mkoani Arusha, akiambatana na kamati hiyo ili kujionea utekelezaji wa sheria na miongozo mbalimbali ya kazi ikiwemo sheria namba 5 ya usalama na afya mahali pa kazi ya mwaka 2003.
Tumekuwa kwenye ziara ya kuangalia jinsi ambavyo viwanda vyetu vinazingatia sheria za kazi, masuala ya usalama na afya mahali pa kazi, lakini vile vile masuala ya kuhakikisha kwamba wafanyakazi wanakuwa wanawekewa kinga. Kwa hiyo nitoe wito kwa waajiri wote nchini kuendelea. Kwanza tunapenda wawekezaji waje kwa wingi katika nchi yetu, lakini tunapenda wawekezaji wanapokuja wafanye kazi zao kwa kuzingatia sheria za nchi, ikiwa ni pamoja na sheria za kazi. Kwa hiyo tunafurahi tunapoona kwamba wawekezaji wanatengeneza ajira, lakini walipe kodi zetu na vile vile wahakikishe kwamba uwekezaji wao unafanyika kwa mujibu wa sheria za nchi. Kwa hiyo tusingependa kuwa tunasukumana kwenda kufanyana makaguzi, kuanza kupewa sijui hati ya kusudio la mtu unampa ili ajirekebishe labda mapungufu yake. Kwa kweli nitoe tu wito kwa waajiri kuendelea kuhakikisha kwamba wanafanya uwekezaji lakini wanazingatia sheria za kazi hapa nchini.
Kwa upande wake, makamu mwenyekiti wa kamati hiyo ya Bunge, Mheshimiwa Riziki Saidi Lulinda, amewataka wawekezaji hao kuhakikisha wanaweka miundombinu rafiki kwa watu wenye ulemavu katika maeneo mbalimbali ya viwanda vyao ili kurahisisha shughuli mbalimbali zinazoweza kufanywa na wenye ulemavu.
Sheria ya mwaka 2014 ilitolewa sheria ya accessibility to disability, kuwa na uwezo na kuwa na good infrastructure, kuwa na uwezo wa miundombinu katika maeneo ya viwanda. Wito wangu naomba wasimamie sheria. Mimi leo nimetamani kuingia humo ndani, lakini kwa vile kuna mangazi nimeshindwa. Lakini je, kuna walemavu wangapi wafanyabiashara ambao wanataka kuja hapa lakini wanashindwa kutokana na mazingira ya njia, miundombinu ya kufika humo ndani. Lakini hii sio kwa A to Z na maeneo mengine, lazima tuhakikishe watu wenye ulemavu wanapata haki zao za msingi.
Naye mjumbe wa kamati hiyo na mbunge wa jimbo la Jang'ombe, Mheshimiwa Al Hassan Kingi, ameishauri taasisi ya OSHA kuendelea kuimarisha mifumo ya usimamizi wa usalama na afya mahali pa kazi, huku mkurugenzi wa usalama na afya mahali pa kazi wa OSHA Dr. Jerome Materu akizungumza kwa niaba ya mtendaji mkuu wa OSHA amewasihi wawekezaji hao kuwekeza kikamilifu katika masuala ya usalama na afya ili kupunguza gharama za uendeshaji wa viwanda vyao.
Ziara yetu hii tumepata faida na tunalo la kusema na kuishauri serikali, kwa sababu sisi hapa tumekuja kama kuchukua na kushauri serikali, na nafikiri kuna masuala mengi ambayo tumehoji, watakapotuletea ufafanuzi wa yale, sisi ndio tutakuwa na ripoti yetu ya kuweza kuipeleka bungeni na kuweza kuishauri serikali.
Mimi wito wangu ni mmoja tu kwamba ukiwekeza kwenye masuala ya afya na usalama, kwanza una uhakika wa kupata tija kwa maana ya uzalishaji. Lakini sio hivyo tu, ukiwekeza kwenye masuala ya afya na usalama, kwa sisi kitaalamu tunasema kuna mahusiano makubwa kazi ya upunguzaji wa gharama za afya na kupunguza gharama za uendeshaji wa eneo lako la kazi kama utawekeza kwenye masuala ya afya na usalama. Tunaishukuru sana kamati ya Bunge ya Ustawi na Maendeleo ya Jamii kwa sababu nao wamekuwa ni jicho la tatu baada ya sisi, wamekuwa jicho la tatu kuangalia na wametupa ushauri, na ushauri wao wote waliotupa tunautekeleza ili kuboresha mifumo yetu ya usimamizi wa masuala ya afya na usalama.
Aidha, wawakilishi wa viwanda vilivyotembelewa wameishukuru kamati hiyo na kubainisha kuwa ziara hiyo imewapa funzo kubwa, huku wakiahidi kuendelea kuboresha mifumo ya usimamizi ya usalama na afya mahali pa kazi. Katika ziara hiyo, Kamati ya Bunge ya Ustawi na Maendeleo ya Jamii imetembelea viwanda vitatu mkoani Arusha Ambavyo ni kiwanda cha kuzalisha transformer cha Tanlake Limited, kiwanda cha kuzalisha bidhaa mbalimbali ikiwemo nguo cha A to Z Textile Mills Limited pamoja na kiwanda cha maua cha Fidex Tanzania.
Mkuu wa chuo cha Kilimanjaro Institute of Technology and Management kilichopo Mwenge jijini Dar es Salaam na chenye ithibati na usajili wa NACTE namba REG/ANE/029 anapenda kuwatangazia nafasi za masomo kwa ngazi ya diploma na certificate katika kozi za IT, Business Administration, Accountancy, Procurement and Supply, Front Office na Hotel Management. Chuo kimebobea katika ufundishaji wa njia ya vitendo na kimeweza kutoa wanafunzi wenye weledi. Wengi wameajiriwa ama kujiajiri, na kwa wale ambao wameamua kuendelea na degree wameweza kujiunga na vyuo vikuu bora hapa nchini na nje ya nchi. Pia kuna ofa ya kozi fupi za computer application, graphics and design pamoja na video production maalum kwa vijana wanaomaliza kidato cha 4 na cha 6 mwaka huu. Karibu ujifunze kwa njia ya vitendo kwa kutumia vifaa vya kisasa. Kwa maelezo zaidi piga simu namba 0754864361 au 0715075840. KITM, elimu na ujuzi kwa maendeleo ya viwanda.